Lazima tuende tupime hii
Eh?
Huyu mama
mimba.
Mbona
amefunzwa
We ni
unakataa na
huyu kijana
mwanaume,
hii ni mimba?
Na nijue mwenyewe, na nijue mwenyewe.
acha mdomo kama mwanamke. We ni mwanaume uko na mdomo kama mwanamke. Jua nini yako,
amefunzwa
Na wewe,
jua
na mama yake,
na wewe, na
lane yako.
kama mama yake,
wewe, na wewe, mama yako ndiye anakuleteanga wanaume kwa mboma.
Mama, hii familia ina heshima, hii familia ina heshima kabisa.
kama mama yake tu,
Hii familia ina heshima hata kidogo.
Wacha hivyo, mama yake ndiye anamleteanga wanaume kwa mboma, ndio maana anakataa hii si mimba na ni
kama mama yake tu mama. Nimekwambia
Hata ndio kwa maana
mimba.
kwanza amekuweka nusu,
Tusha sign kenye tulikuwa tunafaa kusign.
document zote naenda na cancel document zote.
Tushamalizana.
tutamfanyia vile tunataka.
Document zote unaenda una cancel document zote unaenda una cancel, utashangaa sana na document zako.
Mama, nyamaza, nyamaza, mimi ndio ndawa yao. Nyamaza,
Oh, kwa hivyo unajua vile
Unanichekesha.
mimi ndio ndawa yao.
mnafanya. Kwa hivyo unajua vile huwa
Dawa ya nini?
Mama, hawa watu wameungana.
mnafanya.
Nimekwambia mimi ndio ndawa yako,
Na nimekwambia wewe mama,
Hawa watu wameungana mama.
Dawa ya nini?
kijana wangu nilikwambia
mimi ndio ndawa yake.
Hawa watu ndio wame...
hii boma wacha tungoje.
Ni usiku ni mchana, si Kenya.
Na mimi nimekwambia, na mimi huwa ninaomba Mungu ambaye anaishi.
Lakini mimi sijaongea vibaya, mimi sijaongelesha mtu vibaya.
Na, wewe huo
Eh?
Huyu.
umeongea, huo hujaongea.
Mimi ni kazi nimeitwa, unaona isifike mahali ati
Kama unaweza saidia huyu kijana saidia, lakini si ati aende kwa boma ya mtu.
unaona hapo penye unasema
Wewe utakuwa wale wajue likisongea na wewe unasongea.
Hata wewe ienda kwa sababu
wananijua bwana.
Mama, tumemalizana na
wewe ndio utakuwa unamletea.
Wewe.
yeye hivi,
Lakini mimi siko, si ndio?
Eh.
tumemalizana na yeye.
Na mimi
Wewe utakuwa jua likisongea na wewe unasongea.
Uliniita kufanya nini? Uliniita tukuje kwa
Mimi nilikuwa nimekuita tukuje kusuluhisha mambo.
mmeanza kunitisha bana.
kusuluhisha mambo gani?
Mtoto bwana. So umekuja ni mazishi umekuja ama?
Hey babe.
Ah, niko poa, uko aje?
Aje. Eh, nimekumiss, niko poa.
Pia mimi nimekumiss.
Fanya poa umekam?
Yes.
Mhm. And huyu nani?
Poa sana.
We, hata unisalamii mimi kama ukishaona mtu wako.
Habari yako?
Poa sana.
For real sijapenda.
Babe, babe, hao ni mabeste zangu.
Aya. Unajua vizuri sana wewe mwenyewe umekaa huko hivyo for 5 years. 5 whole years, imagine. Mtoto amekuwa msick. Nimeshinda kila time nikikwambia usimpeleke usi expensive.
Lakini sasa ngoja, si mimi naona tu hata hii mambo mngeenda muongelee nyumba. So umeanza kumhanda hapa hivi.
No, eri nimwambie tu kweli before kwanza.
Usimuongeleshe rafiki yako.
Mbona alete kamera?
Mbona kwanza analeta
Kamera ni
Kamera ni ya nini kwanza?
kwanza kamera ni ya nini? In the first place ni ya nini?
so issue yenyu hapa ni kamera kuletwa.
Eh, mbona analeta?
Mbona si tunaomboleza, yeye analeta kamera.
We are supposed to be mourning. Actually, nisaidie kwanza flower yangu please. Nimetumia my own money kubuy hii flower. Ukishamaliza na watu wako wa kamera utajua what you need. Sawa? If ni mtoto wako unafaa uende umon. Saizi unafaa hapo uko hapo unaniambia nini kupelekwa grave ya mtoto, lakini uko hapa busy.
Yo yo, it's your boy here Isaac TV na wewe nakuona sana. Kama uko hapo hivi hujafinya kengele, hujashare, like and comment, unanikosea. Sifurahi. So, hii story ya Evans inanisumbua akili, inanisumbua akili sana. Wako hapo wamegombana, wamegombana. Mimba, msichana ukiangalia vizuri, niliambia director zoom na hiyo kitu utatuwekea tuone. Pia mniachilie hapo kwa comment muone, hata nyinyi muangalie. Ama mimi ndio naona zangu, pia mimi nimeanza kuona ni mimba. Hii ni mimba. Na wacha niende penye wako nisikie wameamua aje. Juu sometimes mi wapea time waongee, watuone wamefikisha hii story wapi. Na haki ya Mungu si give up. Hii inaenda fuatilia. Ukweli yote sisi tutajua. Tutaki kujua kunaendaje. So yes. We,
Kupima nini?
hebu mimi niambie
Si waende wapime mimba.
mumeelewana, anaenda kupima mimba?
Wapime mimba saa ngapi mami?
Yeah?
Mbona umechelewa sana?
Lakini mama Nancy, tumekuja kwa upole, tumekuja kwa upole.
Umekuja sana, umekuja sana.
Hata ile jambo imetuleta hapa
Si sana.
Upole.
hatujasuluhisha.
Sisi hatuko hivyo.
Hiyo venye umekuja hivyo mnaita upole.
Eh?
Hiyo yenye kijana wako amenionyesha, mama utajipanga.
Sasa najipanga na nini mama?
Mi lazima mtoto wako,
Peleka mtoto
Eh?
lazima mtoto wako
wako
Tumekuja
aniambie siku tunaenda
hospitali.
vizuri, tumekuja kwa uzuri, lakini tunaona nyinyi ni kama mlikuwa na mambo ingine.
tunapima tupime mimba.
Umezaa mwenda wazimu kwanza. Peleka hospitali.
Mama,
Kwa hivyo
Na waache
hata kama mimi ni mwenda wazimu,
mtoto wangu ndio unaweka mwenda
story
lazima tuende
wazimu.
ya msichana
kwanza tupime mimba.
Kaa chini unasimama mpaka sijui.
wangu ati aenda apime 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 nini?
Sasa we mama
Mimba, mimba.
Hebu ambia huyu kijana akae chini,
Nancy, situachie, si unajua hii mambo ni ya
Nimekuambia ulizaa malaya
ache
watoto.
mama.
kusimama mbele yangu.
Situache watoto vile walipatana.
Kitu ya kwanza mam, kijana wako hana adabu.
Washikane hivyo waende wapime mimba. Eh?
Ana adabu.
Unaona venye anasimamia mamangu ni kama anaweza mpiga.
Enda ufunze adabu.
Yaani ako na nguvu ya kumsimamia.
Enda ufunze kijana wako adabu. Na hakuna hospitali tunaenda.
Lazima uniambie ni siku gani
Mimi kutoka tuanze kuongea, umeona
Oh,
tunaenda kupima mimba.
nikisimamia mamako?
kwa hivyo hata wewe una support msichana wako.
Lazima
Kutoka tuanze
Umeniharibia wakati leo
hata kama ni kesho
kuongea umeona
tena
tunaenda
nikisimamia mamako?
hospitali tena.
tunapima mimba, hata kama ni kesho tunaenda kupima mimba.
Umeniharibia wakati leo, kesho hospitali.
Hata kama ni kesho tunaenda kupima mimba.
Sasa mimi ndio nimekuharibia wakati ama ni msichana wako?
Msichana wako ndiye anapima mimba ama ni wewe
Mimi wakati wangu hujaharibiwa.
Unataka kupima mimba, mnakulanga kibuno.
unapima mimba?
Mnakulanga?
Mimi hatuwezi kukula, tunakula, tunataka kujua ukweli.
Mnakulanga kibuno. Kibuno. Kwani mnakulanga watoto?
Nimekwambia tunataka kujua ukweli.
Mnakulanga mamimba?
Juu kijana wangu hawezi kuwa amekaa nje miaka 5 alafu anakuja anapata
Shida yenu ni nini? Mtoto wangu
Alafu narudi napata
bibi na mimba.
niliwaambia na mimba.
Eh?
Ona mama.
Ana mama, unajua ni vibaya kutetea dhambi.
Wakati nimefanya bibi yangu kuwa kama bank account yangu, pesa zote zenye napata natuma, namtumia
Unajua ni vibaya sana kufunika dhambi.
Angalia ni kama mlikuwa
Kwani wewe
pesa zote,
Ni vibaya sana
unaongeleanga
namtumia pesa zote.
mama
pesa gani kwanza?
Hii mimba.
kusimama na uongo.
mmekuja muwekelee mtoto wangu mimba. And I'm very sorry.
Hatujamwekelea sisi, hata ile jambo imetuleta sasa.
Tumesika njuzi.
Unaona
Sorry for what? Sorry for what? Sorry for what?
Kwani ni panya?
amuko sorry, amuko sorry
Sorry for what? Sorry
Ni panya?
kwa sababu
for what?
Ni panya?
nini?
Sorry yenyu mujieke.
Ndiye abebe mimba, tumesika njuzi. Tena hii ni panya ingine.
Tutajuaje kama mwenye mimba ndio waliua mtoto na yeye?
Waliua mtoto wapi?
Ndio maana
Mtoto alikufa kifo
Mwenye
tumekuja mama.
vile mtu
mimba ndio nataka nijue.
Kifo gani?
anakufanga.
Tunaenda tunapima hii mimba.
Kifo gani?
Unataka tukuletee death certificate?
Alikufa vile
Kifo hiyo ni kifo ya kawaida, kifo ambayo hata shushu ya mtoto hausishwi mahali.
Tuwaletee death certificate muangalie postmortem yenye ilifanywa.
au sicho.
Tukuletee?
Wewe hujawahi piga hodi kwangu kama bibi ya
Unajua we design wewe una smile
Ni
kijana wako.
Nancy.
sawa, lakini msichana wako si alikuja kwangu?
Mimi mlango gate yangu iko open.
Hata kama hakunipata alikuja.
Najua nimezaa
Nancy bila.
Huyu hata si Nanzi, huyu ni malaya.
wasichana. Na nimekwambia zaa msichana ndio uamuke mama.
Huyu ni malaya, huyu si Nanzi.
Sasa unajua hata design yenye msichana anaongea hakai kama mwenye amepoteza mtoto.
Nafaa ukaaje? Nafaa nishinde nikilia. Nimelia for one week. Nafaa bado nilie.
Aliye tena. Aliye nini?
Ni furaha yao, ni furaha. Wacha wakule pesa. Pesa zangu
Hii ni pesa.
Pesa gani wewe kwanza unaongelea unainua
Hii mimi naona ni kama pesa ndio alikuwa
Kwa hivyo
mabega ya pesa zangu, pesa zangu.
anatengeneza.
Pesa gani wewe?
kijana wangu si alienda kutafuta pesa?
Sasa niulize swali.
Mbona hakuenda kutafuta watoto?
Mumeamua mi
Sasa kwani kuna factory ya watoto?
Hakushughulika kulea watoto.
kulea watoto, pesa zote zenye nimetuma si za kulea watoto.
Angeenda atafute pesa akijua kuna mtoto aliacha Kenya.
Kwani mwanaume kamili inafaa tumie bibi yake pesa
Na si amekuwa akishughulikia mtoto? Si amekuwa
Wewe hata ni
ngapi?
akishughulikia.
kama ulienda kushikana na wazungu huko.
Wazungu, lakini ni pesa napata
Si ni kama ako
Na
natumia bibi yangu.
nao.
sasa kama hata alienda kushikana na mbora anatunza bibi kuna.
Hiyo usiku alikuja alisumbua mtoto wangu na masimu masimu masimu.
unajua
Amekuja kwanza amekatalia kwa gate yangu.
Hiyo ni bibi yangu.
Amekuja amebisha amebisha, amekatalia kwa gate mpaka anaanza kupigiwa simu na watu wa estate.
Na sasa na si wewe si ndio ulikuwa umemuita?
Sikumuita. Kijana wako alikuja kwangu anaanza kucause scene kwa estate.
Sasa kama umemwambia mtoto amekufa, na kama baba ya mtoto ulikuwa unataka afanye nini?
wakati
Alikuja, sawa.
Tumezaa na wewe, tumezaa na wewe.
Tulienda airport, sawa, nikamchukua.
Unajua hata nina
Hatukuelewania hata huko.
Hii ni nini?
doubt hata kama huyu mtoto alikuwa wa kijana yangu.
Hii ni nini wewe mama? Huyu mama anatuharibia wakati mama.
Mam, mimi hata sijui hata nini tunaongelea hapa. Mi kwanza huyu kijana
Huyu mama anatuharibia wakati.
Mimi
ashani
Ati
msichana,
embarrass ya kutosha.
hospitali apimwe apimwe.
mbona wewe unakataa msichana wako akienda kupimwa?
Apimwe nini? Wewe si uende upimwe kwanza.
Ama mko na mipango ile
ataenda
Enda upimwe hata ukimwi.
mko nayo? Ni sawa, wewe
Mama, hawa watu wameungana,
sasa
nimeona
wameungana baba,
hiyo
Wameungana kwanza upimwe ukimwi.
wameungana,
ni
na wewe sasa ulikuwa umetafuta msichana ukakosa.
wameungana.
Hii ni mboma ya kwenda kutafuta bibi.
Na wewe ulikuwa umetafuta bwana ukakosa.
Mtafutie.
Mtu ameenda amejuana na wazungu, mtawezana mama?
Hii ni mboma ya kwenda kuzaa bibi.
unajua muache hawa watu waende
Mimi usiezani na yeye.
Wezana mimi nimezaa na wewe,
Sasa
Ona mimi
wezana mimi saa hii.
kama mama ya msichana hataki msichana
by the way, mimi as for me
Kama wezana mimi
akiongea na kijana, wanataka
from now on
pesa zangu, rudisha pesa zangu kama wezani na mimi na
tufanye nini?
narudisha nini? Kama narudisha pia mimi unanirudisha ubikra vile ulinipata.
unirudishie mtoto wangu. Upigira na
Ndio hiyo.
Sawa, vile ulinipata ndugu yangu, unanirudisha hivyo hivyo.
nilikupata
Hivyo hivyo.
Na kama uwezi hivyo hivyo bado ndio venye hakuna document hata moja hivi
Hivyo hivyo.
zote na
nakupea.
Mlikuwa na thermometer mlipima nayo?
cancel. Zote naenda, natoka hapa saa hii naenda na
Kuna thermometer mlipima
Muulize.
cancel document zote.
nayo?
Ndio huyo hapo, muulize ama alinipata kama nishaitembea na mtu yote, muulize.
Hii mimba ndio nataka tuende tupime.
Ndio huyo
Hii mimba ndio nataka
Sawa,
hapo kijana wako,
uniambie siku.
lakini saa hii si umejua
muulize.
Wewe ni mama,
wanaume, si hii ni mimba?
Hii mimba nataka
nyamaza, umefunza kijana wako mdomo.
Eh? Si hii ni mimba?
hata kama ni kesho lazima tuende tupime hii
Eh?
Huyu mama
Mbona
mimba.
amefunza
We ni
unakataa na
huyu kijana
mwanaume,
hii ni
Na nijue
mdomo.
mimba?
acha mdomo kama mwanamke.
mwenyewe, na nijue mwenyewe.
We ni mwanaume uko na mdomo kama mwanamke. Jua nini yako, jua
Na wewe, na
Amefunzwa na mama yake.
lini yako.
wewe, na wewe, na wewe, mama
Kama mama yake.
Mama, hii familia ina heshima, hii familia ina
yako ndiye anakuleteanga wanaume kwa mboma.
Kama mama yake tu.
heshima kabisa. Hii familia ina heshima hata kidogo.
Wacha hivyo, mama yake ndiye anamleteanga wanaume kwa mboma, ndio maana anakataa hii si mimba na
Kama mama yake tu mama. Nimekwambia
Hata ndio kwa maana
ni mimba.
enda uzae
Kweli.
Eh?
msichana.
amemletea wanaume wamempea mimba ingine
Enda uzae msichana.
Si ndio hiyo?
wakikula pesa zangu.
Eh?
Wewe hiyo siku ulikuja kwangu ulipata mwanaume yote, na imagine huyu mtu alikuja kwangu saa ngapi ya usiku? Saa 6
na akalala.
Ni sawa, lakini hiyo siku si ulikuwa
anabisha gate. Hiyo siku
Anakuja
umewaambia uko na mgeni?
ulikuja ukapata mtu?
mama,
Eh?
Sikwambia,
anakuja kuniona yeye, anakuja kunichukua airport, amekuja na rafiki
Ama ikiwa hata walikuja na ukakosa kuwafungulia.
hakuniambia.
yake, rafiki yake hata ana heshima hata kidogo na mimi.
Si yako kama yeye. Na wewe nakwambia unaenda ukitafuta bibi tu
Wakati
Yangu hana heshima hata kidogo.
unaokota mtu yote mwenye unapata.
Wewe rafiki yangu mwenye
Huyu ni msichana wa
Hata
hana heshima hata
kuniletea.
wapili
kidogo.
Huyu hata
anaokota tu.
Wewe mwenye unashindanga ukimpigia pigia simu
ukiniletea si atanipiga mimi. Eh?
Enda tu okote tu kwa barabara
mnaongeaga nini na yeye?
mama, pole,
yoyote.
Wacha
Hiyo
pole mama,
nikwambie,
ndio tabia yake.
pole.
hata Mungu amefanya vizuri.
Tabia yake ni hiyo tu.
Mungu amefanya vizuri
Mimba naye lazima tupime. Mimba tunapima.
Mwakishe tu umepima.
hata mimi nimekwambia enda mpime, ukonfirm kila kitu.
Hata kama ni leo, hata kama ni saa hii tunatoka hapa tuende tupime mimba, ama hata kama ni kesho tunaenda tunapima mimba.
Juu sasa hii mambo inaendelea, hata mimi mnanishtua.
Hai.
Lazima nitoka hapa mimi na mambangu kama
Hebu kidogo.
Ati
tumejua hii mimba ni ya nani.
Hello. Besti.
ipimwe.
Kwani ni vibaya?
Nakwambia mtu asha sign alafu hapo pia anapiga sahi mdomo.
Na mbona sasa wewe unakataa msichana akipima?
Nilikwambia
Asha sign kila kitu.
Chelewa.
Tumechelewa.
Nimechelewa mama.
Nilikwambia inao ni nongo ita sign.
Kwa hivyo inamaanisha wewe ndio ulikuwa unaletea msichana wako wanaume.
Nimechelewa.
Na bado.
Eh?
Wacha kuhangaisha mtoto wangu.
Saizi ile mbio nampeleka hapa, nataka nimpeleke mbio mpaka
Tunamhangaisha.
mama, yani hata sijui nini ilinifanya nikaoa
yeye mwenyewe akuite. Hebu acha ndakupigia, acha ndakupigia.
Hapo hapo hapo
Unaona
mama, yani hata
hapo.
hata hana heshima, anaongea na
hana heshima.
Hapo mama.
Nikose
Hapo.
marafiki zake mbele ya bwana yake.
kuongea na simu yangu juu yenyu.
Hapo hapo.
Anaongea na wanaume wengine mbele ya bwana yake.
Lakini Nancy hufanyi poa.
Nini yenye sifanyi poa? Unajua mwanaume venye ameniembarrass.
Hii ni majaribio gani?
Alianza
Hii ni
Waambie,
kuniembarrass kutoka wapi?
majaribio gani? Hii ni
Kutoka kwa airport.
Na mbona ulikuwa na shida kumpigia
majaribio gani kweli?
Wewe ndio ulimuembarrass.
simu kimuitisha pesa? Ulikuwa unamuitisha za nini?
Acha nikwambie, nilikuwa namuitisha pesa za mtoto wake.
Kama ulikuwa na mwanaume mwenye alikuwa angekutunza, hata
Wewe ulileta issue na kamera.
Mtoto wangu mwenyewe ako wapi?
tutajuaje kwamba huyo mtoto ni wake?
Mtoto wangu mwenyewe ako wapi?
Unajua mlifika?
Mama yako ako na doubt na huyo mtoto. Unaweza mtoa hofu yake.
Mimi niko na doubt.
Unaweza mtoa hofu yake.
Niko na doubt kwa sababu sijui na sioni vile mnaweza zika bila kutuambia, na
Uliza kijana wako.
Bila familia yangu, bila hata mtu mmoja wa familia yangu
mnatuambia mtoto ni wetu pia. Hata hiyo nimeanza kukua na doubt nayo juu
Unajua
Wewe mama uko na
bado naona mimba.
wewe
kiburi sana.
Niko na kiburi.
nikuulize kwanza. Niko na swali.
Ushaipiga hodi kwangu ndio nikujue.
Sasa nilikuwa na mimi sikuona kijana wangu amepata bibi.
Na
Niko na swali.
Sikuona mwanamke anaweza
Na
unaweza juaje ako na mtoto?
kaa kwangu.
saizi unataka nini?
Nimekwambia sikuona
Oh, saa hii amekuja na
Nancy.
So na saizi unataka
ndola,
Sasa tunataka mtoto,
nini?
bibi
amekubaya maziwa ya
nataka
kwa kijana wangu.
asubuhi.
mtoto wangu, nataka mtoto wangu.
Sikuona bibi kwa kijana wangu.
Tunataka damu yetu.
Nancy,
Na mimi sikuona kijana mwenye ameoa mtoto yangu.
Unajua kwa makaburi by the way.
Ndio maana nilizika.
Uliona, ndio maana mlikuwa mnaitisha pesa.
Hakuna.
Huyu kijana wako anajua kwenye makaburi ziko. Aende huko huko basi aende mtoto wake.
Kwa hivyo anaenda kuzunguka hapo kama mwenda wazimu.
Aende makaburini.
Ataenda tu atazunguka huko hizo
Kitu nataka ni
Hata ingezikwa kwa boma
makaburi.
mtoto wangu,
Vile
yangu.
kitu nataka ni
mlipatananga mkiwa wawili,
unajua
mtoto wangu, kitu
enda umpeleke mahali
Ndio maana nilikataa.
nataka ni mtoto wangu,
Mama, unakumbuka?
mlizika.
kitu nataka ni mtoto wangu.
Nilikataa hiyo maiti ikiletwa kwangu.
Oh, kwa hivyo ni wewe ulikataa.
Si haingezikwa. Haingezikwa kwangu hiyo maiti.
Mama, hawa watu ni mashetani, hawa watu ni
Wacha nikwambie kitu mama.
Tulienda
mashetani wakubwa sana
Unalea
tukatupa huko.
mama.
msichana wako vibaya na ataenda mboma ingine ama akae na wewe.
Hiyo ni taka. Niliona wacha niende nitupe huko.
Huyu naye nakwambia utakuwa unarudishiwa tu.
Umeharibia mtoto wangu sifa. Mpaka natukana
Atakuwa anaenda kwa mboma unarudishiwa.
wewe ulianza kutuvuruga tukiwa airport, sijui kamera, nimeleta kamera.
amezaa na mtu akaenda hivyo hivyo
Nakwambia utakuwa unarudishiwa.
Acha nikwambie kitu.
nimezaa.
Unaona mimi kitu ilinikasirisha na huyu mwanaume. Tuko airport ashaanza, oh babe ni kama uko na mimba, sijui nini nini. Mam, unajua sikukuelezea hii.
But hata nakumbuka pia mimi
Mam, unajua nilienda kwao. Ungeona the embarrassment enye alinifanya mbele ya watu.
Na usimkubali.
Hey! Mi by the hata from now on.
Usimkubali. Kwanza amekuweka nuksi.
Tusha sign kenye tulikuwa tunafaa kusign.
Document zote naenda na cancel document zote.
Tushamalizana.
Tutamfanyia vile tunataka.
Document zote unaenda una cancel document zote unaenda una cancel, utashangaa sana na document zako.
Mam, nyamaza. Nyamaza, mimi ndio ndawa yao. Nyamaza.
Oh, kwa hivyo unajua vile
unanichekesha.
Mimi ndio ndawa yao.
mnafanya. Kwa hivyo unajua vile huwa
Dawa ya nini?
Mama, hawa watu wameungana.
mnafanya.
Nimekuambia mimi ndio ndawa yako.
Na nimekwambia wewe mama,
Hawa watu wameungana mama.
Dawa ya nini?
kijana wangu nilikwambia
Mimi ndio ndawa yake.
Hawa watu wameungana mama.
Aje na
Nitammalizia.
hii mboma si mboma ya kuoa.
Hawa watu wameungana.
Na nilikwambia
wewe ni dawa yake aje?
Hadi
Wewe ni dawa
Boma gani?
mashetani wakubwa sana mama.
huyu mama kuna kitu alifanyia huyo mtoto.
Hadi mashetani wakubwa sana.
Nimekuambia mimi ndio ndawa yake.
Dawa ya nani?
dawa ya nani?
Ngojea tu. Atajua.
Utamfanyia nini?
Huyu ni mtoto wangu umeharibu.
Kwani yeye hajaharibia wangu wakati?
Alafu unakuja hapa unasema ati mimba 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 mimba.
Yeye hajaharibia
Hajaniharibia wakati, hajaniharibia pesa
Utawahi uliza
wakati wa kijana wangu.
zangu.
mtoto msichana wa mtu wewe.
Pesa zangu.
Hata wahi tongoza msichana wa mtu.
Utamfunza kutongoza ama utafanya nini?
Utajua mimi. Atajua mimi ni nani. Mimi ndio mama Nancy.
Na wewe utajua, na sisi huwa tunaomba Mungu ambaye anaishi.
Omba hata uombe
Enda
Utajua Mungu apiti kwa
iname.
mahali unaenda, hata ukitaka kwenda
kijiji yenyu.
Kwani
Weka
Nigeria enda.
Mtajua Mungu apiti.
kichwa chini miguu juu uombe.
Sawa. Nitaweka.
Lakini utajua.
Nitaweka.
Utanitafuta mama.
Ni sawa. Na wewe utanitafuta pia.
Utanitafuta. Utanitafuta.
Tutaona nani atatafuta mwingine.
Unaona hao watu? Na ile ngoigoi wachana nao kabisa.
Ila hata mimi hata sitaki hata kusikia hata
Sitaki kumuona hata kwa ngeti yako.
Wacha kuita mtoto wangu goigoi, ambapo wako ni huyu hata hana
stori zake.
Huyu ni mkora.
heshima. Na wako si ni huyu mwenye
Mkora.
Mama, huyu
Ati pesa pesa.
hata sijui ni chokora ama ni nini.
ni malaya, huyu ni malaya
Unajuaje?
Sijui
mkubwa sana, huyu ni
sasa
Unajuaje
malaya.
nimuite nini?
Huyu ni malaya mkubwa sana.
alikuwa anatuma pesa?
Unajua aje alikuwa anatuma pesa? Ama ni mabega tu anainua
Pesa amenje.
Mama, niko na message zote zenye nimekuwa nikitumia huyu msichana
tu juu.
naona
pesa.
Onyesha Isaac hizo message.
kutuma pesa Evans si mbaya. Si mbaya, hiyo inategemea vile nyinyi mlikuwa mmeelewana. But sasa mimi niko najiuliza hapa tunaunda maneno,
Lakini Isaac, hata wewe ni mwanaume.
Tulia
tunaunda
Ndio nashangaa tumekuja kutengeneza maneno, lakini hawa
mwanaume aongee, wanaume wakiongea vijana hawaongei.
Naona wanaume wenzako wanakuunga mkono.
msichana na mama yake wameshikana
Mama,
Wanaume wenzako wanakuunga
ili kijana wangu asiongee kitu.
mam, huyu si mwanaume.
mkono. Naona anaunga kamkono
Wanaume
Mimi ni nini?
hivi.
wengine wakiongea aache
Kwa hivyo si mwanaume, ndio maana unaenda kutafuta
Mwanamke anaweza kupea mimba.
kuongea.
wanaume.
Wewe si mwanaume.
Mwanamke anaweza zaa na wewe.
Mwanaume mwenye anaongea hivyo, wewe ni mwanaume.
Wewe na wewe nimekwambia hata labda hiyo mtoto si yako, wachana na yeye.
Huyu atakuwa wa mwisho. Huyu atakuwa wa mwisho kuchezea mama, na nimekuambia. Utakuja kunitafuta.
Nami nakwambia naye huyo msichana wako atakuwa anaenda kwa mboma anafukuziwa kwa gate.
Mimi utajua ni nani. Utakuwa unaona njoo inatokezea pale inaenda hivi.
Ni sawa.
Useme ni usiku ni mchana, si Kenya.
Wacha tugoje. Na mimi nimekwambia, na mimi huwa ninaomba Mungu ambaye anaishi.
lakini mimi sijaongea vibaya, mimi sijaongelesha mtu vibaya.
Na wewe huo
Eh?
Huyu.
Mimi ni kazi nimeitwa, unaona isifike mahali ati
umeongea, huo hujaongea. Kama unaweza saidia huyu kijana, saidia. Lakini si ati aende kwa boma ya mtu.
unaona hapo penye unasema
Wewe utakuwa wale wajue likisongea na wewe unasongea.
Hata wewe ienda kwa sababu
anajua bwana.
Mama, tumemalizana na
wewe ndio utakuwa unamletea.
Wewe.
yeye hivi.
Lakini mimi siko, si ndio?
Tumemalizana na yeye.
Na mimi
Wewe utakuwa jua likisongea na wewe unasongea.
Uliniita kufanya nini? Uliniita tukuje kwa
Mimi nilikuwa nimekuita tukuje kusuluhisha mambo.
mmeanza kunitisha bana.
kusuluhisha mambo gani?
Kijana wako anaita mtoto wangu majina kubwa kubwa, matusi nini nini.
Jina hata huwezi
Yeye, wacha
Hata siwezi taja
taja hata mbele ya watu.
nikuulize.
mbele ya mtoto wangu.
Yeye wakati mtoto wako naye pia si hata mtoto wako anatusi wangu.
Mimi sijalea watoto wangu hivyo.
Mama, to short.
Umesikia nikimuita jina yoyote mbaya?
Hajamuita.
Hajamuita.
Hujamuita.
Sasa
Si mimi ndo
Goigoi ni nini? Sijui ni
Hajamuita.
Mama,
goigoi ama ni
nimemuita goigoi.
to cut the story short.
goigoi.
Hata mwenda
Unamuita nini?
Ni mimba, nataka niambie
wazimu.
Eh?
siku yenye tunaenda kupima hiyo mimba.
Saidia yeye ni mwenda wazimu.
Tunapima nini?
Sisi tunataka tu turahisishe hii mambo,
Kijana nyamaza, mama yako
mi hata
lakini nyinyi
akiongea.
nishashtuka na interview manze. We.
Kijana nyamaza, mama yako akiongea.
Yaani sisi tumekuja kwa upole, lakini nyinyi sisi tumekuja kwa upole na
Hana adabu na mama yake ndiye
Unajua, sikiliza.
unyenyekevu.
anaona watoto hana adabu.
Eh?
Unaona mimi wakati niliona wazazi hapa nilijua hapa peace leo iko. Lakini sasa ndio mnaharibu. Kwa sababu tulia, Nancy sasa utatulia.
Peace ilikuwa ikuwe Isaac.
Wewe ulinivuruga tu nikiwa airport. Ulianza kusema oh, makamera mmeleta makamera and I was like kwani kamera imekuhusu?
Si alikuwa anaficha ukweli.
Kamera imekukosea na nini?
Ukweli ndio alikuwa anafunikia.
Alianza kutuhanda tu mimi sasa mimi hata hanijui na ashaanza na rafiki yake mwingine, rafiki yake kwa ninasema namwambia.
Wewe kwa nini mbona unaharasi mtoto wangu?
Juu naenda kuongea ananiambia nyamaza Isaac sijui nini.
Najua hata wachawi watakangi kuonekana.
Na
Ndio kwa maana anaogopa mambo na
Hiyo nayo ni ukweli.
So unajaribu kujiita wachawi.
kamera.
Utajua tu uchawi mahali inaingililia.
Wewe ulikuwa unafanya nini kwa boma za kichawi?
Na bado wachana na yeye. Na bado. Bado sana.
Kwa hivyo unajua vile utafanya.
Bado sana.
Mi kitu nataka lazima hii mimba tuende tupime.
Huyu utaishi ukinikumbuka.
Lazima tuende tupime hii mimba.
Utanitafuta vile umenitafuta leo. Vile umenitafuta leo, utatutafuta.
Na usiende kufanyia mtoto wangu kitu juu na mimi nakwambia na wewe.
Ingia ndege, fanya nini, endeni.
acha hawezi fanya.
Mi uniwezi.
Mtoto wangu ajaribu kuumwa na kichwa.
Uniwezi.
Lakini mimi najua huwezi.
Mama, ninajua
Akiumwa na kichwa
Uniwezi.
tutafika.
usiseme ni sisi juu yeye mwenyewe kichwa yake yenyewe hata si timamu.
Nimekwambia si
Unaona njia yenye
So akiumwa na kichwa
timamu nini?
mnataka, okay, mimi nataka niseme hivi.
utajua.
Kichwa si timamu kwa sababu yako. Wewe
Mimi nataka
Juu yangu.
ndio unafanya kichwa yake ikose kukua timamu.
sikiliza mama. Nataka niambie hii side na hii side. Kitu yote mnaenda kufanya hapa iwe inaumiza mwingine. Mimi njia yenye mnataka tupite tutapita. Ya, sasa tumekuja kujua haki sio kutishiana. Njia yenye mnataka tupite tutapita.
Na wewe acha kuniuzia uoga.
Mimi sikukuuzia uoga, nakwambia ukweli.
Juu woga hata hatuwezi tukanunua.
Acha kuniuzia uoga.
Nakwambia ukweli juu sasa huyu jamaa anataka kujua haki yake.
Na mama hataki,
Uacha kuniuzia
Huyu msichana pia
mama anataka
uoga.
sasa
Lazima nijue
kufunika ukweli.
mko hapa
haki yangu.
Mbona anafunika ukweli?
mnasema
Hata
Eh?
hatujuani, hatujakuja hapa kujuana vizuri, tumekuja hapa tupate
yeye amekuja hapa amesema anataka
Ndio maana hata
ukweli.
mimba ipimwe.
sijakubali kuenda kwa boma kwa sababu huu sio wakati wa kuenda kwa boma.
Mara anataka kwenda kuona kaburi, mara anataka
Ha?
Muulize anataka nini saa hizi, for now anataka nini?
kufufua. Anataka nini?
Kaburi anataka, ni mimba anataka,
Hata asemi, ajielewi. Ne.
Unacheza na hiyo kamera, mimi hata mimi nimeanza kuona ni kama kuna venye kuna kitu mnatuficha,
ni nini? Ni nini anataka?
Hapa kuna kitu anaficha.
mnakuwa wakali excess.
Hapana.
Si ndo nakuwa wakali. Wewe hujaona venye huyu kijana venye anainua mabega juu hadi anasimamia mamangu.
Sisi tuko hivyo.
Yaani kukosa adabu, kukosa adabu na akili at the same time.
Usiwahi niletea kijana sabuli ya hii.
Adabu wakati mnaongea vibaya.
Wewe
Adabu gani ya
Wewe wa mwisho.
unaona wewe nilikwambia kitu moja.
Na sisi tumekuja na heshima.
Nilikwambia unaona wewe na akili ni hivi.
Tumekuja na heshima, lakini nyinyi ninaona kuna kitu mnaficha.
Vitu mbili tofauti.
Eh?
Hapana.
Wewe umekuja na heshima sisi.
Hata nasikia tu jasho, jasho.
Lakini sasa mimi nataka ni
mimi kitu nataka lazima tuende
Hii maneno imeni.
Unasikia jasho ama unataka kupigana?
tupime mimba.
Wacha nikwambie.
Wewe shida yako ni nini?
Lazima tuende tupime mimba.
Najua mimi ni nani.
Ni mimba unataka?
Hii mimba ndio nataka, lazima tuende tupime hii mimba.
Hebu kalisha
Na mimi
Lazima
mabega ndogo ndogo
utajua mimi ni
tuende tupime.
chini.
nani. Utajua mimi ni nani.
Mama.
Unataka kupiga kijana wangu?
Na yeye amesimamisha nini?
Atajua mimi ni nani.
Wewe unataka kupiga mama, unataka kupigana na mwanaume kweli kweli kabisa.
Amesimama nini? Anasimama nini? Anatishia mtoto wangu hospitali, hospitali, maiti sijui nini. Wapi?
Sasa yeye ni nini kwanza
Wapi?
Yaani
specifically?
Alipoteza wakati akiwa wapi?
ungekuwa mtoto mdogo.
Na si alikuwa ameenda kutafuta.
Alipoteza wakati akiwa wapi?
Evans, kaa tu chini.
Kijana alikuwa ameenda kutafutia bibi
Ungemfanya nini?
Mimi usinisimamie, enda ufunze mtoto wako adabu.
maisha mzuri. Alikuwa ameenda kutafutia bibi yake maisha mzuri.
Maisha mzuri wapi?
Hata ndio hiyo yenye wanaishi
Hiyo tu.
Ndio maana
saa hii.
Eh?
umenona hivyo.
Eh?
Si hata
Wewe
Nimekuwa nikinyima,
Hii nywele ndiye amekudanganya nayo.
mimi nikuulize.
Ndiye amekudanganya nayo.
Mimi wewe ndio umekula pesa ya kijana wangu yote.
Ndiye amekudanganya nayo.
Nakwambia wewe.
Hiyo ng'ambo yote umeletea mamako hii nywele ya pusi.
nimejinyima nikitumia bibi yangu juu ya mtoto wangu.
Ni sawa, wacha ikuwe ya pusi, wewe angalia vile umenona na pesa ya kijana wangu.
Ati bibi yako.
Acha kuharibia kijana wangu wakati.
Umekuwa ukinitumia nini?
Acha kuharibia kijana wenyewe. Aende tu juu tushamalizana na yeye.
Ushamalizana naye. Mimi hata mimi sijui hata nini hata kenye mama yake hapa kenye anashinda hapa pia
Mumemalizana na yeye juu mmemfanyia nini?
Mmemalizana na
akiongea.
mmemalizana naye aje?
Ushamalizana na wewe, achana na sisi.
Mumemalizana na yeye aje?
utajua tu utatembea.
Eh. Ndio maana mulienda kutafuta wengine, eh?
Ndio maana unajua wacha kuangalia hapa kama driver wa wheelbarrow.
Kitu nataka wewe, kitu nataka
Angalia mbele. Hapana.
lazima kwanza nijue hii mimba ni ya nani.
Mwache, mwache.
Lazima kwanza twende hata hospitali tupime hii mimba ni ya nani.
Mwache. Hapana, mwache tu. Mwache.
Lazima tuende tupime.
Niache. Hapana, wewe ni kijana mmoja mjinga, una akili.
Kijana wangu achana na yeye.
Hapana.
Achana na yeye.
Sina akili, ningezaa na wewe, ningekaa na wewe. Kati yangu mimi na wewe nani ana
Wachana na yeye. Eh.
Mimi na
akili?
Kijana.
hatujaishi nyumba moja, ndio maana
Kati ya
Kijana.
una akili.
wewe, wewe,
Msichana amekaa kama mama
Kijana.
wewe,
yake, sasa wewe nao unaanza
Kijana.
wewe.
kukimbizana na wao. Eh?
Unaona
Wewe wachana na mtoto wangu, ende ukafunze wako adabu.
umefunza watoto vita.
Ii?
Umefunza watoto vita.
Na mimi nimekwambia ende ufunze mtoto
Wachana na huyu.
Achana na mamangu, achana na mamangu.
wako adabu. Ende ufunze mtoto wako adabu.
Achana na mamangu. Enda ufunze kwanza
Hebu kaa hapa.
Ni heshima gani ako
mtoto wako
Mtoto wangu
nayo?
adabu kwanza.
ako na kamwili kadogo unataka kuumiza.
Mumekosa heshima mpaka yani mnataka kupiga kijana mwenye anawatunza.
Heshima gani? Umekula asubuhi ndio umekuja hapa tena ati mtoto wangu, mtoto wangu.
Na mumekaa hivyo juu ya pesa ya kijana wangu.
Anakutunza my friend.
Si ni pesa ya kijana wangu amewaweka hivyo.
Nyumba yenye naishi ni ya
Pesa zangu ndio
Eh?
35,000, unaweza ukalipa?
Kaa chini.
Generation yako yote ikishikanishwa
Tushamalizana na yeye.
500K kwa kila mwezi, kwa kila mwezi na
yote inaweza lipa.
Mmemalizana naye juu mmemfanyia nini?
35,000 ni pesa mingi.
Ha, mtoto mwenyewe
Tumemalizana na wewe.
Kila mwezi na kutumia
Juu mmemfanya
unajua school fees ya mtoto ni
500K na 35.
nini?
pesa ngapi? School fees ya mtoto unajua ni pesa ngapi?
Mam,
Juu mmemfanyia nini mnasema mmemalizana na yeye?
huyu mgoroki tumemalizana na yeye.
Sawa.
Unajua?
Ati mtu anainua hapa mabega.
Utahangaika sana kwa hii utahangaika sana,
Rent yangu yenyewe can you
Huyu atahangaika,
utahangaika sana, utahangaika
afford?
wachana na yeye.
Mr. Man, can you afford the rent?
sana kwa hii maisha.
Nancy, wacha nikwambie.
500K.
Unaingianga kwa hiyo nyumba unashinda ukisema akibebe.
Hey.
Nancy, wacha nikwambie.
Wow, wow, wow. Kazi yako ni kufanya tu wow, wow kama ambulance.
Nancy, wacha nikwambie.
Unaweza uka afford anything kwa hiyo nyumba?
Nikwambie kitu.
Imagine.
Nancy, wacha nikwambie, umejitoa nyama kwa mdomo. Wacha
Hakuna nyama
Nyama gani? Kama
nikwambie leo.
gani?
hii ndio nyama already ni ya maiti ambaye alishakufa.
Tema, tema tena kama iko kwa mdomo.
Eh, hiyo nayo po.
Tema.
In fact I'm a vegetarian.
Umetema.
Tema tena,
Nakwambia utahangaika.
Mi ni vegetarian.
tema tena, tema.
Tu, sitaki.
Kama huyu ni kijana wangu unatesa hivi utahangaika.
Hivyo.
Mi mwenyewe ni vegetarian, nyama yenyewe natoa kwa mdomo nikitoa wapi?
Mimi nimekwambia. Ndio maana unatema.
So,
Eh.
Juu mama yako anajua kule mnaenda.
Nancy, mimi si ati kwa ubaya, lakini naweza kukuadvise usifanyie jamaa madharau juu ya mzazi yako hapa.
Si madharau.
Remember,
Ako na mwanaume mwingine.
Unaona venye ananivuta vuta.
remember, remember,
Anaongea hivi juu ako na
Ana adabu.
Ako na mwanaume mwingine.
mamake, anaongea hivi juu ako na mamake
remember,
Unaona venye
hapa.
Hata ako na mwanaume mwingine
ananivuruta vuruta.
Mamake naye amemuunga mkono.
mwenye amemweka mimba.
Kabisa.
remember, mam ako kwake.
Mpaka na mwanamume mwingine amempea mimba, ndio hii mimba kubwa. Nyinyi watu watatu hapo nyinyi.
Mam.
Umeenda majuu, hata nimedhania hata hiyo majuu itakusaidia na akili, lakini sasa ndio imetoa kabisa.
Uoni, imagine aoni.
Sasa nikuulize,
Akikuja tu anaona tu kila mtu ako na mimba.
So nikuulize, jamaa kuwa na akili ni ati kama anasema uko na mimba hafai kuona kitu kama hiyo?
Anaona kila mtu ako na mimba.
Yeye anaonanga tu mimba, hakuna kitu
Mbona hajasema?
Hakuna kitu
ingine ya maana yenye
Mbona
ingine anaona ya
anaona.
hajasema?
maana.
Mbona hajasema wewe ama mimi ama amesema tu.
hata sisi tukikuja haja yetu haikukuwa mimba.
Na hii kitu hajaisemea hapa, alisemea airport, alinotice.
Haja yetu ni nataka nijue mtoto wangu
Airport nini hapo anaona vizuri, huyu kijana aoni.
Mimi sikuwa nimenotice. Haoni.
Aoni. Peleka yeye Kikuyu Hospital.
We?
Ya Tongoto.
Akafanyiwa upasuaji ya macho.
Ya Tongoto ya macho.
Na wako utapeleka wapi?
Huu wangu ako sawa.
Huyo wako ndiye ako na kasoro kubwa.
Mama, hao ni malaya, achana nao, hao ni malaya.
Huu wangu ako sawa.
Nakwambia huyu na wewe, lakini wewe umenikosea sana mtoto wangu. Hii ni mboma ulikuwa unaenda kutoa bibi, na nilikuambia utakuja kujuta.
Mama, pole.
Sasa angalia mambo hili inaendelea.
Unaona mama yako mwenyewe ndiye alikulaani, no wonder hadi mtoto wako
Sio
Hii ni mambo gani?
akakufa.
kulaani, alisema
Laana ilianzia kwa mama.
Hii ni mambo mimi nakwambia nilikuwa
anasema vitu zenye si unaona sasa.
Laana ilianzia kwa mama, si unasikia?
nasikia na masikio, saa hii nimeshuhudia.
Mimi siwezi ongea hivyo mbele ya mtoto wangu.
Na mimi nakwambia nilikuwa nasikia na masikio, leo nimeshuhudia.
Lakini najua mdomo ndio inalaani.
Mdomo nayo ndio inalaani.
Huyu mama alilaani mtoto wake. Imagine.
Yeye ndiye alilaani, imagine mama mzima.
Mama.
Sijalaani, nilisikia. Wacha nikwambie.
Wewe ulisikia nini?
Wewe ulisikia nini?
Sikusikia, alisema.
Nilisikia hiyo si mboma ya kutoa bibi.
Wewe ulisikia lini?
Alisema.
Na ni kweli ni kama huyu msichana amekuwa akiolewa akirudishwa kwa juu ya hii
Ulisikia kutoka wapi? Ulisikia kutoka wapi?
Hii kabila inakuanga.
tabia ya mama yake.
Nimekuwa nikiolewa nikitoka kwetu.
Alafu huyu mama anakaa ni wale wa mshene.
Uliza kijana wako kama alinipata nikiwa nimeshikwa na mwanaume yote.
Ulikuwa unaenda nyumba za
Muulize huyo mwenye azunganga paka hadi ulingo.
Tutajuaje si madawa ulikuwa unaenda
mboma za watu wa
Muulize.
kutumia
mshene, mboma za watu wa mshene ndio
We
umdanganya hapa eti uko bikira?
ulienda.
nilikupata kama unakaa chokora, nilikupata kama unakaa
Ulisikia? Alisikia.
My dear,
chokora sana.
Umeoshwa na kijana
ulinipata nikiwa
Nimemuosha na pesa zangu,
wangu,
kwangu.
nimemuosha, nimejinyima, nimenyima familia yangu nikimuosha, nikimuosha.
saa hii ndio unakuja kuanza eh?
Ulipata akiwa mali safi.
Kidogo hivi kidogo hivi babe,
Sana. Hakuna kuosha uliosha.
Mali safi gani?
kidogo hivi
Alikuwa mali safi.
Wakati wewe
kidogo hivi babe, sina pesa, sina pesa na kutumia
Hakuwa hivi.
na kama alikuwa mali safi
pesa.
Hakuna.
na mlikuwa
Hebu
Hata hawezi
mnajiweza, mbona mlikuwa
angalia tu nywele yangu
hata wewe
mnashinda kupiga simu?
venye inakaa. Alafu anasema, "Oh, nakutumianga 500K."
anakuiti anaenda hosi.
Hii ni nywele ya mtu anatumia 500K.
Imagine.
Unakula na wanaume.
You're mad.
Si ndio hiyo?
Mr. Man, wewe na medula muendani. Hii ni nywele ya mtu anatumia 500K. Na uko na nguvu bado ya kuinua tu mabega.
Ati. Na ametoka Dubai juzi. Kutoka airport akupate na hii nywele.
Alikuwa taki, imagine. Kutoka kuja nipate na hii nywele.
Hakukuona?
Kazi ni kuingia tu kwa nyumba yangu, kazi ni kusema taki kunakaa vizuri.
Sasa kama msichana wako alikuwa anajua ako na makosa,
Kunakaa vizuri. Ulisikia?
Unakaa vizuri wakati najua pesa zangu ndio zinatumika kwa hiyo nyumba.
amekaa akifunika funika akifunika funika kwa sababu hataki ukweli.
Hakuna. Mama, mama, jaribu kulea.
Na wewe ujaribu kufanya.
Ona tu venye nakaa.
Jaribu kulea.
Ona,
Vile naona
Na wewe unajaribu
ona, ona.
unaelekea tena maneno ya kusikia ya mshene huku unaletea watoto wako.
Wewe ndio umelea. Na mimi nakuuliza, wewe ndio umelea.
Unalaani, unamaliza mboma yako.
Wewe ndio umelea.
Unamaliza mboma yako.
Uko bado mama, wacha nikwambie uko bado sana.
Unamaliza mboma yako.
Na mimi nakwambia uko bado sana kulea.
Na huyu wako kama atawahi
Kama na mimi huyu wako kama atawahi enda kwa mboma.
na huyu wako kama atawahi uliza msichana ya mtu, utakuja kunitafuta.
Mboma hivi aanguke. Ni sawa, haina shida.
Kama ni hao wasichana unazaa.
Unamaanisha nini?
Utakuja kunitafuta.
Mbona yeye usimuulize yeye
Enda umfanyie vile unataka.
Ah, unajua
anamaanisha nini? Mbona ni sisi tu ndo
Enda umfanyie vile
Utakuja
unauliza?
unataka.
kunitafuta na utakumbuka siku ya leo.
Ni sawa.
unasikia chenye Madhe anasema ati kama asiku yenye ataenda kwa msichana mwingine.
Mimi hawezi kunitishia.
Hmm?
Na yeye unasikia yeye anasema nini kama ndaja iolewa?
Mimi hawezi kunitishia. Hawezi kunitishia. Ananitishia na nini?
Tumuulize.
Atafanyia kijana wangu nini?
Lakini mbona mnatishiana?
Mimi sijamtishia, tunasikia yeye ndio ananiambia kijana wangu atawaitongoza kwa nini?
Utaona tu. Utaona.
Kwani yeye ni Mungu? Kwani wewe ni Mungu?
Na wewe unaniambia huyu wangu hata wewe ilala kwa mboma ya mtu.
Ama wewe ndio unajua kuzaa wasichana?
Mama, mimi naogopa Mungu peke yake.
Eh?
Mimi naogopa
Unaniambia huyu hata wewe ilala mboma
Wewe ndio unajua kuzaa
Mungu peke yake.
ya mtu.
wasichana?
Huyu wako utaniambia ataokota.
Naogopa Mungu peke yake. Naogopa Mungu peke yake.
Ataokota.
Ataokota.
Akiokota na wako pia ataokota.
Naogopa Mungu peke yake.
Ona isifike hapo.
Akiokota na wako pia ataokota.
Isifike hapo.
Sasa wamemea kiburi juu wamekula pesa ya mtoto wangu na hawataki ukweli
Ataokota.
Gani?
ufuatiliwe.
Ataokota.
Pesa gani?
Isifike hapo, tufuate njia vile inafaa na tusifike hapo mahali mnafikishana. Mi nataka tu peace.
Tumekuja kwa
Nani?
Pisi inakuja wakati
upole, tumekuja
Unaona
najua, wakati
kwa upole.
hata kama
ameniambia siku yenye tunaenda kupima hii mimba.
acha nikwambie bro.
Wewe ni mimba unataka kama ni kaburi ya mtoto wako unataka?
Acha nikwambie, wachana hata kusema mambo ya kaburi hapa kila saa. Mimi sitaki hiyo mambo.
Na yeye ni nini anataka?
Mnaniboo.
Nini pia anashinda
Anataka nini?
Unaona Evans?
akirudia rudia nini moja kama mbuzi.
Ah, watu hawataki ukweli ujulikane,
Yes, Isaac.
Wewe mi nataka tufuate tujue ukweli, na mimi chenye nataka hapa ni sikia mam, mimi chenye nataka hapa ni ukweli.
Anataka nini saa yote? Kaburi, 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 mimba, mimba, mimba.
Ikiwa ifika huyu msichana yako hataki Evans, muachane kwa amani.
si ndio?
Anaweza
Kwani kuna kitu tunataka kwako?
Pesa, mwanaume anatafutanga pesa, mwanaume anatafutanga pesa na zinaenda once.
Mwambie tena.
Ata accept na Mungu atamsaidia.
Mwambie.
Anaweza kuwa kichwa imeruka na
Naye huyu akubali, aseme tu
Ni pesa mingi sana nimepoteza, ni pesa mingi sana, ni pesa
hatuoni. Tunasikia tu mimba,
sikatai,
mingi, ni pesa mingi.
mimba, mimba,
aunge
Si za
mtoto, mtoto, mtoto.
unaona
kukubali kwenda hivyo.
Sisi hatujakuja kufuata pesa, tulikuwa tunataka kufuata ukweli, lakini sasa unaona bado hata ule ukweli wanaufunikia.
So unataka aje tukulipe pesa yako ama? Juu uko busy hapo kutuambia huwezi acha pesa yako iende.
wewe makosa ni yako pia. Unaona hakuna mtu mzuri, mimi siko side yoyote.
Na pia ni ukweli, hakuna mtu mzuri.
Unaona?
Yeye alikubali kunyanyaswa na ahusishi wazazi, eh?
But chenye mimi nataka kufanya ni mimi ni kufuatilia tu hii
Na unaona Nancy alikuwa amesimama na mama yake, lakini wewe unafanya mambo peke yako. Sasa unaona matokeo, hii ndio matokeo basi. Matokeo tumeyaona, hatujui tuendelee.
bana miche nataka.
Mama yenyewe nimekubali makosa.
So guys, mimi nitang'ang'ana.
Hmm?
Nitang'ang'ana nifuatilie tu nijue kama ni mimba iko. Na kama
Mimba gani kwanza mnaongelea?
Mimba iko,
alo,
Mimba
mimba iko, mimba iko, mimba iko.
mimi naongea na watu wangu hapa.
mimba
Na hii mimba lazima
Tutaangalia hii mimba, kama hii mimba iko tutajua, na kama kuna mimba ni sawa.
kwanza nijue unani
Hii mambo na mtoto amekufa, mimba pima, wataki, utaona, utaokota. Hiyo ndio vitu hatutaki.
tujue mwenye mimba ndiye ameua mtoto wangu, mwenye mimba ndiye ameua mtoto wangu.
So guys, stay tuned. Kila kitu inaenda kuwa fiti. Si mnaniaminia? Hata mimi nawaaminia.
Mwenye mimba ndiye ameua mtoto wangu.
Thank you.